Imeelezwa kuwa klabu ya Simba inayonolewa na kocha mkuu Didier Gomes imemalizana na nyota kutoka klabu ya Tige ya Senegal, Pape Ousmane Sakho. Nyota huyo ni kijana ambaye ana miaka 24. Taratibu zote za usajili zimefikia pazuri na atajiunga na timu ya Morocco. Pape Ousmane Sakho mwenye miaka 24 ni mchezaji bora wa ligi kuu Senegali, akiwa na Tige walitwaa ubingwa wa ligi. Kiungo huyu mshambuliaji anatajwa kuwa mchezaji wa ndani mwenye kipaji kikubwa chini ya Senegal. Ni mabao 8 na pasi 10 alitoa. Pia ndiye mchezaji aliyeng'ara wakati timu ya Tige ikiitoa timu ya Raja Casablanca ya Morocco msimu ulioisha na kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League. Kwa sasa Simba ipo nchini Morocco kwa ajili ya kambi ya msimu wa mwaka 2021 2022. Tukisalia hapo hapo katika klabu ya Simba Sports, David Kameta, beki wa Simba msimu wa 2021 2022 atakuwa ni mali ya Geita Gold. Beki huyu aliibuka ndani ya Simba akitokea kikosi cha Lipuli ya Iringa na sasa anashiriki ligi daraja la pili. Dili lake ni la muda wa miaka miwili ndani ya Simba, hivyo atakuwa huko kwa mkopo ndani ya Geita Gold. Kwa mujibu wa afisa habari wa Geita Gold, Amani Nikolausi, amesema kuwa wanaendelea na usajili kwa ajili ya msimu ujao. Amesema ni kweli kuwa tumesajili wachezaji watatu ikiwa ni pamoja na David Kameta kutoka Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja, Benedict Tinoko huyu ni kipa na Ramadhani Abdalla kutoka Rhino Rangers kwa mkataba wa miaka miwili. Kameta ndani ya Simba ambao walitoa ubingwa katika mabao 78 alihusika katika mabao mawili ambapo alitengeneza pasi za mwisho za mabao. Anajiunga na Geita Gold ambayo imepanda daraja msimu huu na itashiriki ligi kuu bara. Tukiachana na taarifa hiyo, na stori nyingine ni kuhusiana na kombe la shirikisho CAF, klabu ya Azam FC ambao wawakilishi wa Tanzania katika hatua ya awali itakutana na klabu ya Horseed FC kutoka nchini Somalia. Agosti 13 CAF imechezesha draw ya mechi ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho nchini Cairo. Mshindi wa mtanange huo atakutana na matajiri. Mshindi wa mtanange huo atakutana na matajiri wa Misri Pyramid FC katika mchezo wa kombe la shirikisho. Azam FC inayonolewa na George Lwandamina ina kibarua kikubwa katika kupeperusha bendera ya Tanzania katika kuifanya Tanzania kuzidi kupasua anga za kimataifa. Pia wawakilishi wengine katika kombe la shirikisho kutoka Tanzania ni Biashara United ambao watamenyana na Dikel. Mechi za awali zinatarajiwa kupigwa Septemba 10 na 12. Na kimataifa, mabosi wa Manchester City wameanza mazungumzo na wamiliki wa mchezaji Harry Kane ambao ni Tottenham kwa ajili ya kukamilisha dili ya usajili wa nyota huyo. Manchester City wamedhamiria kuipata saini ya mshambuliaji Kane kwa muda mrefu, ili jambo ambalo linawafanya wazidi kulikomalia dili hilo kwa muda mrefu ilikuwa naye katika msimu wa mwaka 2020-2021 ambapo tayari umeanza kulindima na kwenye mchezo wa ufunguzi ambapo Arsenal imeweza kucheza na Brentford. Tayari Kane amewaambia mabosi wake kwamba anataka kuondoka hapo ili apate changamoto mpya, jambo ambalo linaongeza nafasi kwa dili lake kukamilika ikiwa maongezi yatakwenda sawa. Awali dau lake lilikuwa linatajwa kuwa paundi milioni 150 ila likashushwa mpaka paundi milioni 120, hivyo bado wanazungumza ili kukamilisha dili hilo, na huenda kesho Jumapili mambo yatakuwa yamejibu na nahodha huyo wa timu ya taifa ya England anaweza kuwa mali ya Manchester City. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kuitazama J19 TV, lakini kama hujasubscribe, subscribe kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo.